Mi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Ni saa 6 dakika 24 na sasa hivi tuzame.
Mwanamke Ngangari hapa Mchikicho, the biggest baddest mid-morning show.
Haya, sasa hivi saa 6 dakika 24, Radio 47 hapa ndipo. Already mgeni wetu ashatimba ndani ya studio zetu, yuko site, ni Natasha Webuye ambaye ni founder kutoka PLN Global. Na kwa wale ambao maybe hatujui PLN Global ni nini, atakuwa anatujuza mengi na walianza hii PLN Global ni nini kiliwapatia motisha ya kuanza, na yeye leo ndo mwanamke wetu ngangari. Kama kuna swali kwake Natasha, feel free uliza kupitia 24047 ama 0719739487. Natasha, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo. Karibu.
Asante sana.
Okay, you're most welcome. How is your Wednesday?
Wednesday is good so far. It's been cold in the morning, but saizi
Oh, sahii nje kuna jua?
Sai kuko better.
Oh.
Asubuhi kulikuwa na baridi.
Okay, unajua sisi tukiwa hapa studio saa zingine you can't even tell
You can't tell what's going on outside there.
What's going on.
All in all, God is preparing us for the UK weather.
Unaweza ukaa hapa ndani, umetoka huko nje kuna baridi, ukiingia hapa ndani it's very very, the temperatures are good. Sasa ukitoka nje ndo kidogo unashangaa. Sasa tuanze, what is PLN Global? Na pengine hilo ni, is it a company? Tunaweza kuita kampuni ama tunaweza kuita ni events organizing company? Ina deal na nini?
Ni kampuni. So PLN Global in full ni Prestigious Ladies Networking Global. So tulianza, let me just take you back a little bit. After high school, niliingia university. Kafanya fanya university, I did IR, International Relations and Diplomacy.
IR ndo
Kitafuta job sikupata. You know how Nairobi is. So I decided, let me start something. I did my birthday, nikajiambia, okay, imekuwa expensive, I didn't get what I wanted. Kasema wacha nifanyaje, nifungue kampani yangu ya event planning. Kafungua event planning. I was looking for women, we were working together. Tukatafuta wanawake, bouncers walikuwa wanawake, DJs wanawake, watu wanatuletea tents and all that walikuwa wanawake. So a lot of people wanted jobs, but sikukuwa na hiyo kiwango ya kuwaandika kazi. So tukasema, you know what, I think tumeona what is missing in Kenya for young women. Tukasema, let's start something together. We started meeting for business check-ins. So business check-ins hapa kule, what do you do, what do I do, let's go, let's network, tunaweza saidiana aje, you bring opportunities, weleta hii kuja. Kasema, okay, this is going viral and it's helping so many people, so many young people. And then tukapata wanawake now older. Kasema they want to come and mentor us. Because you know now transitioning from university, you want to look for a job, you want to start a business, you want to look for money. Hakukuwa na pesa, hakuna jobs. So we started PLN Global. Tukaanza, tukameet, business check-ins, networking dinners, and then siku moja tukameet. Sasa tulianza actually na 6 women. Saizi we are 290.
Wow.
Yes. And when we were meeting, we decided one day, that one we were 68 women. Kajiambia, you know what? Let's now come and showcase what we are building. Instead of kila siku, oh guys, twende tusaidiane, we can do it. We are women. Now let's come, tulete vitu zenye tunafanya. Wewe ni baker, huu ni lawyer, huu ni nani? Tuzilete pamoja. And then afterwards, excuse me, afterwards tuka build a community. So PLN ni a community of women who we are working together, tunasapotiana. Everything is under one ecosystem ya kujibuild and ku mentor the younger generation. Yeah. Tumefika hapo saizi.
Alright. Sasa hapa maybe take us back. Wewe umezaliwa wapi?
Yes.
Umekulia kwenye mazingira gani? Na maybe wewe yani just give us a brief introduction tuweze tu kumjua Natasha kwa undani.
So Natasha ni msichana wa Jericho.
Okay.
Unajua Jericho?
Ndiyo, hapa Nairobi.
Yeah, hapa Nairobi tu.
Okay.
So nilizaliwa na Jericho with my family. My mom was a single mom.
Nikaenda shule mzuri actually. Nikaenda Kitengela International. Kumaliza nikaenda Nairobi University. Ndo sasa nikafanya hapo international relations. So throughout my primary nilikuwa Jericho. But
And how was that? How was that? Maybe kwa wale ambao hawajui Jericho, Jericho iko Eastlands.
Eastlands.
Yes, it's in Eastlands. Na alafu tena umetokea kwa background ya single mother. So ni yeye mwenyewe alijitahidi akawasomesha. Mko wangapi kule nyumbani?
Peke yangu.
Uko peke yako. Okay, so ni yeye mwenyewe alijitahidi aka make sure kwamba umepata kisomo kizuri, ama ulipata ma scholarship, ulipata sponsorships, ama ilikuwaje? Kwa sababu Kitengela International is not it's a very good school and it's very prestigious. So iliendaendaje pale na mama alijitahidi vipi?
Mama alijitahidi sana. She was a very hardworking woman. And then hata she's one of my mentors and someone I look up to. So in as much as hata kuzaliwa huko, alikuwa every day anatuambia, "You have to be better than me." So hiyo ndo kitu
Ali instill in you.
instill in me. So nikilelewa, I knew one day kuzaliwa huku sikupenda kwake, but one day nitatoka huko and I'll make her proud and make myself proud. So hata tukiwa huko ilikuwa, I think, because of family. Unajua saa zingine mkiwa family place moja, si wengi mnatoka haraka pamoja. Wengine mnakaa ni kama, okay, tusaidie huyu tu. So eventually after primary ndo akasema, by the way, tunafaa kutoka kwa hii environment. Ndo akadecide, okay, let's now go to a different environment. Ndo tukahama huko. But throughout akiwa huko, you know how ukiwa umelelewa na single mom, people think, oh, mwanamke ataenda rogue, hata kulea vizuri. People look down on single moms. But her, she did an amazing job. Ukiniona saizi, I'm very, at least naweza sema I can look back at her and I can say she's proud of me. So yeah, na hata kulelewa Eastlands, a lot of people wako, ai, watu wa Eastlands hawezangi enda pahali, watu wa Eastlands, they have like different behaviors, bad, bad. But I think for me and my family, pali ulitoka si pali unaenda, and it doesn't define you. So hiyo ni a lesson and a journey that inanifikisha hapa. And we are going further.
All right. Sasa tumemaliza tu campus, ukaanza kutafuta kazi, kazi haikuwa. Which year roughly was this? Kwa sababu kuna mahali hapo nimeona ni kama at some point COVID pia ilikuja na ika interrupt zile activities zenyu. So ukianza, what was your primal aim ukianzisha hii PLL Global? Ilikuwa ni ikuwe ni events company ama ulikuwa umeanza na madhumuni ya kuempower mwanamke?
Initially nikitoka university, nilikuwa nataka kukuwa diplomat. So najua nitawork na NGO, NGO hapa kule, but sasa,
Kila mtu by the I think at some point alikuwa na hiyo maji ndo alikuwa.
Eh, tayari.
Yeah. So hakuna kazi, hakuna mtu anakusaidia, kila mtu ako like, "Oh, bring your documents." Umepeleka documents every day, newspaper, tunaenda tunatafuta kazi, openings za government. Natafuta kazi, we apply, we apply, we apply.
Haifiki.
Haifiki. Tumesoma. So the only thing ni, get something for yourself, start something, create an opportunity for yourself. So nikasema siku moja, wacha nijifanyie birthday now na pesa yangu. Kafanya birthday, kakuwa expensive, alafu si venye nataka. So kauliza huyo mtu, "Unatoa wapi hizi vitu, blah, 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 blah." And nilikuwa na eye for detail, like nice stuff. So nikasema, after this I think I'll start an event company because I always loved bringing people together, nice spaces. Napenda two different experiences for women. And I was entirely dealing with women, by the way. I don't know, I just have a thing for women.
Na kwa nini kwa nini ilikuwa hivyo? Mbona hukusema tu I can deal with men and women, like I don't care? Wewe tu ulifocus ukasema nataka mabouncer wa wanawake, nataka suppliers wa wanawake. Kwa nini?
I think kwa sababu wanawake wako na so much untapped potential. So they're so talented, but watu wengi hawabelieve in wanawake. And then inakaa ni kama tunafaa kila saa kuonewa huruma instead of watupatie hiyo platform, tuwaonyeshe what we can do. So I wanted to work with women.
Bouncers wengi ni wanaume.
Ndio.
But siku hizi kuna bouncers wanawake. DJs wengi wamekuwa wanawake siku hizi. So nilikuwa nataka hiyo potential na hiyo talent to bring it forth. Let's all work together to build something. So through that ndio wanawake sasa wakikuja, "Oh, unaweza ni employ, unaweza ni employ." So I didn't have the capacity yet.
Ya kuajiri.
COVID imefika. We are trying to do events, social events. So we were doing picnics. Saa hiyo tunatry kufanya picnics, events, social, to bring women together, bado tu tusaidiane, ile like ya networking. I've always been about networking because nilikuwa naambiwa kila saa, "Build your network." Naambiwa, "Your network saizi, your network," because I've seen people, hata my family, networks zinawatoa pahali, unajua. So all the time wanakuja wanaomba kazi, wanaomba kazi. I'm like, "Hey, tawafanyia aje?" And you know it's so bad kuambia mtu like uko na company, mnafanya events, but kumwambia aki siwezi.
Siwezi, sina uwezo huo kwa sasa, eh.
So we said, let's come together, and that's how PLN was born. Through that. Yeah.
Natasha Webuye kutoka PLN Global bado yuko nasi in studio na it's all about
Mwanamke Ngangari. Hapa Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Okay, so kama sasa hivi ndo umetune in, ni Radio 47, hapa ndipo show ni Mchikicho. Tuko na Natasha kutoka PLN Global na anasema kwamba walianza, it was inspired from a small birthday party, whether small or big, lakini akanotice kwamba hii kitu it's very expensive. Akasema kwamba wacha mimi nianze kufanya events zangu mwenyewe. So wakati anafanya zile events zake yeye mwenyewe, ikafika kipindi cha COVID. So from there I think ndo akagundua kwamba there is more than just us saying we want to be an events company. Tunaweza tukaa kampuni ya events, lakini pia tuweze kuempower wanawake different capacities. So tukutane, tujadiliane, tubadilishane contacts, alafu eventually ikawa tu si networking forum, bali pia ni sehemu ambapo watu wanaleta, kama wewe ni wakili, tukutane, mimi napika keki, tupatane.
We ni wa catering, we ni wa tents and deco, tufanye mambo.
njoo, Started from zero, wakaenda 68, sahii ni 290 women. So Natasha, hebu tuambie changamoto gani wewe umepata, umekumbana nazo, yani tangie uanze mpaka sasa hivi, zile major ambazo you're saying this really stood out.
I think ya kwanza ni watu kuto believe in
In the dream and the vision.
Until uwaonyeshe ni community. Unajua companies mingi saizi, a lot of people wanafanya networking events, networking events. So watu wanataka kujua what is very different na hii. So yetu ni we are building a community, an ecosystem ya wanawake kusaidiana, si ile tu ya kupatana na kwenda. So initially kupata how watu wana believe like the dream is there, the vision is there and we are moving forward, hiyo ilikuwa kubwa sana kwetu at first. Kwa tunapatana, but watu wakikuja, najua pia wanawake kulikuwa at first ile competition. Competition, mtu akikuja anasema nitafanya hii better, ama ai, hapana, huyu uko na watu wengi wa lawyers wengi hapo, sitaki. But watu hawako wanajua ni collaboration, bringing the women together. Tukifanya si wote tuna handle a lot of things all together, inakuwa easier for all of us instead of kusema ai, uko na lawyers wengi hapo, uko na event planners wengi, uko na bakers wengi, kweli nitapata market? Hiyo ilikuwa a bit hard kuconvince watu that when we work together itakuwa possible. Yeah.
Okay, haya, sasa ni when ukaamua kuscale, kuna hela zozote zilitumika ama tu it was just based off the community kwamba watu tunajifinance wenyewe na tunasonga, ama ilibidi we uchukue mkopo sehemu useme kwamba I'm going to invest in this dream ndo ndoto iweze kupanda?
Yes. Tukianza, pesa yote ilitoka kwa mfuko. So ni ile unataka ku focus on your dream and kuifurther. So and ni passion yangu kusaidia wanawake na kujisaidia, 'cause niliona mi imenishinda, so now let me provide that platform yenye mwenye atashindikana tukuje tusaidiane. So mara mingi ilikuwa kwa mfuko yangu, Ndio tukaanza sasa, ikiendelea ikakuwa na a fee, just a small fee, facilitation fee. Ndio watu wakikuja waweze kula, tunaweza eka ikuwe, like tunaweza book hoteli tupatane. So naweza sema ni the members pia wamechangia, and also mimi nimeipush pia na fee ya mfuko.
And how is it managing 290 women, considering that do you have a structure that kwamba labda tuko na chairperson huko, tuko na treasurer, tuko na such a thing, kwa sababu kuwaleta tu watu 290, that's a crowd. How is it managing such a number?
Tuko na team, team very capable. So tuko na different tiers na different positions. Tume, how can I say it? We've divided all positions to huyu anaangalia hawa, huyu ni wa hapa. Tuko na business coaches, mentors, and kwa hiyo structure yote, mentors wana deal na mentees only. So kuna watu wenye wana deal na mentors na wako kwa hii tier, and then kuna structure ya watu wenye wanakuja tu events kushowcase, because tuko na also business showcases. So hiyo ndo ile yenye whatever unafanya unakuja unaishowcase, and then there's ready market for you, unapatana na wanawake wengine kwa biashara. So kuna hiyo pia. So it's different tiers and different people handling those ones. So it's not just one person ati mimi nafanya kazi yote. Ni a team of people tuna work together. And also we have volunteers. So volunteers, kitu yote yenye inatushinda, maybe, tukikuwa na event ni kubwa, wanakuja wanatusaidia, just handling things, because wanawake siku hizi nimeona they really want to help each other. So hata bila kuwalipa, they will want to be part of that community.
Okay. Sasa hapa, speaking about community, is it random people? Is it people contributing money? Is it a chama kwamba tunasema kwamba sisi tunataka tukue registered under PLN, ama tu ni mtu yoyote ambaye ataona event inafanyika yeye aje?
Aingie tu.
So kwa saizi tumeiweka iko open, but our community iko na 290 people. But saizi tumeona kuna more need, alafu tumeanza ku go out even more.
So what qualifies you to say kwamba niko part of this community?
Unafaa kukuwa na biashara ama uko an aspiring, just someone who wants growth. Isikuwe tu ni mtu kukuja kuangalia ni nini tunafanya. You want to grow. So tuna deal na serious women. Hata ukiwa university, pia wewe come, come and learn. Si mambo tu na biashara that kuja uuze upatiwe. Tuna impact pia watu. We even go to children's homes, tuna give back. Like there's so many things that tunafanya that mtu wowote, hata mwanaume, because we are dealing with women, hata wanaume wakitaka kukuwa part of it, ku help us push the impact further, wako allowed kukuja kutusaidia. Yeah.
Okay. Aya, sasa hapa kwa maybe maswala ya nataka nije event lakini sina kitu cha kushowcase, mi nataka tu nije tu niangalie, nitakubaliwa kuingia ama you must have something ambayo unafanya ndo uweze kuqualify kuja pale kwenye event yangu?
Mm-mm. You don't have to have something unafanya. Hii ni, it's a community. I'll keep on insisting on a community. So we are all growing together. Mtu wowote mwenye anataka kukuwa inspired, kulearn, also kusupport. Juu si kila mtu mwenye anafanya biashara ama uko na hiyo kipawa ya biashara. So if you want to come and support another woman, see what they are doing, get inspired. Tuko na business coach on site, business clinics, tuko na kwa events zetu pia tuko na free healthcare, unakuja unatibiwa ama unatestiwa, high blood pressure for free. So it's a full day, like an all-rounded day ya kusupport wanawake, kubuy local products. And we mostly deal with Kenyan-made products, si just any business, because tunataka ku-empower the women in Kenya. Kuna vitu mingi sana zinatengenezwa Kenya, but a lot of women hawana hiyo access, hawana visibility, there's no mentorship kuscale up. So Ukitaka kukuja kusaidia kusupport wanawake kununua products, kujuana na wanawake, you're welcome. Ukiwa na biashara and you don't want to come and showcase on that day, si lazima ulete biashara yako. Kuja unetwork na wanawake wengine, kuja usikie what our business coach has to say about your business or anything. Yes.
Okay, sawa. Nataka tuingie kwa vidokezo haraka upesi, alafu tutakuwa tunarejea. Na kama uko na swali kwake, 24047 ama 0719 739487, anza kuuliza. Natasha Webuye bado yuko studio na yeye ametoka kule PLN Global. Yeye ndio actually mwanzilishi and it's all about women kuweza kushikana mkono, kunetwork, kujengana in one way or the other. Yani in short it's capacity building. Na umeshawahi kupatana maybe na mtu ambaye anakuambia kwamba hii kitu hakuna mahali itafika? Has that ever happened?
Oh yes. Yes. Kuna watu wengi hawa believing in the dream kwa sababu unaona, for example, hata radio. Radio si watakwambia radio ni nyingi. I don't know, ni kuna TV station 700 and something Yeah, but kila mtu ako na watu wake, reach yake.
Yeah, ni nyingi, ni nyingi sana.
So kuna watu wamesema hivyo, "Ay, kweli utafika? Unafanya the same thing. What makes you different and Yes.
From the rest,
Mambo mingi, but now you have to believe in your dream na ujue vision yako unaenda wapi. So every time mtu anakujanga kuniambia, "Ai, kweli? Are you sure? Give up."
Utatoboa, eh.
So I just remember my why. So mbona nafanya hii? Ni nini ilinianzisha? And then I keep on pushing.
Okay. Pale kama kuna mtu ambaye anafikiria maybe nikija pale, has anyone ever approached you saying unaweza ukaniandika kazi, ama nikija pale kwenye ile event, if I don't have a job, nitatoka pale na kazi? How do you tackle such a school of thought? Kwa sababu unajua si kila mtu ambaye ako na uwezo ati wa kujianzishia kitu chake. Kuna mtu anafika pale anasema tu mi nataka tu muniajiri kazi.
Ndio.
Sasa mtu akikuja anataka kazi, we may not offer you kazi immediately, but we'll work with you. Tutashikana mkono, tushikane na all the opportunities because we wanawake wote wenye tuko nao and also our business professionals wenye tuko nao, tunasaidiana. So if any opportunity arises, we'll share. But in the meantime anaweza kuja aongee tu na business coach, aseme kenye anafanya, and then hata kama ni kuvolunteer, akuje tufanye kazi na yeye, and in no time, because tuna collaborate. Unaweza pata hata si mimi ndo nakupatia kazi, ni mtu mwenye ako kwa hiyo timu yetu ya wanawake, hiyo community yetu ya wanawake. Anaweza ona, "Ah, wewe ni PR manager, kuja, nataka mtu wa hii. Wewe ni wa social media manager, kuja, nilikuwa natafuta." So they should just come with an open mind. Anything can happen.
Okay, kuna jamaa anaitwa Odongo anasema, "This lady is focused, she's my type, is she married?"
I'm not married. Yes, sijaolewa.
Okay. Na unatafuta mtu?
Sema ni type yake.
Kwa sasa sitafuti mtu. Yeah, niko tu focus na kazi and then mtu atanipata later.
Okay. In case kuna event na mtu anataka kukam, kuna entry fee?
For now kuna entry fee, but ni kadogo tu, tumeiweka ikuwe accessible for everyone.
How much is it?
700.
Okay.
Yes.
Okay. Na mnapatana wapi?
Tunapatana Karen. So Karen, wakitutafuta Instagram, tutawapatia all the details za venye tutapatana, pali tunaonananga na all the links.
Okay. Niko na idea ya biashara lakini sina networks. Nitafanya nini?
Akiwa na idea ya biashara, we are the perfect platform for her. Alete tuone biashara yake, tuongee, and then yeah, visibility, we showcase it. Yes. So we will provide visibility for her to showcase and also advise accordingly.
Akuja aendelee.
Yeah.
Okay. How do I get in touch with the lady in studio?
So our Instagram is @PLN Global, Facebook PLN Global, TikTok PLN Global.
Hapo ndo mnapatikana.
Yes.
Okay, sawa sawa. Na event zinafanyikaga every month, every week, ama mnafanya after how long?
Ama quarterly ama annually?
Hiyo kukutana.
Tunafanya Quarterly. Kama hii Saturday inakuja, tuko na event. So mtu wowote mwenye anaweza taka kukuja kusupport women in Kenya doing amazing things and their brands wakuje.
Unaifanyia wapi?
Karen, Radix Hotel, Karen.
Okay.
Haya, sawa sawa, asante sana kwa kuja Natasha. Tumeshukuru kwa ujio wako na tunakutakia kila la heri in your future endeavors, na pia sisi tutapitapita kule tuje tuangalie mambo namna gani.
Asante sana. Asante.
Ndio. Thank you so much for coming and all the best.
Thank you for having me.